Katika dunia kuna elimu za aina nne, na bahati mbaya sana watu wengi sana wana elimu na mbili ambazo zimeshindwa kuwasaidia katika maisha ambayo wanaishi. Wengine umesikia wakati wanataja nimekuwa mwanafunzi bora na vitu kama hivyo, lakini naweza nikasema ni sehemu ndogo sana unayohitaji kwa ajili ya mafanikio yako. Kuna kitu kikubwa zaidi ya hicho ambacho unakihitaji. Sasa elimu ya kwanza tunaita scholastic knowledge, scholastic education, ambayo watu wengi tunaifahamu na tunaijua. Tunajifunza kusoma, tunajifunza kuandika, tunajifunza kuhesabu. Hii haiwezi kukufikisha sana mbali kwenye maisha yako, na wengi ambao wanajiita ni wasomi, wengi wao wanakuwa wamebase katika elimu ya namna hii. Lakini pia tunaita professional knowledge, ambao sisi hapa tulioko wote ndio tunasomea hiyo. Kesho utakuwa daktari, hapa kuna daktari, lakini utakuwa mhandisi, mwingine atakuwa mwanasheria, mwingine atakuwa mhasibu. The problem na hii knowledge au aina hii ya elimu kwamba inakuandaa tu kwa upande mmoja wa maisha, either kujiajiri au uajiriwe, hakuna namna nyingine. Na disadvantage kubwa ambayo utakuwa nayo ni kwamba lazima uuze nguvu, muda na ujuzi wako ili uingize pesa. Hakuna namna unaweza ukaingiza pesa bila kuwa sehemu ukiwa unafanya kitu. Lakini aina tatu ya elimu tunaita financial knowledge. Bahati mbaya sana katika watu 10 duniani watu wawili tu ambao wana possess financial knowledge, lakini wanaotawala ulimwengu sasa hivi ni watu ambao wana elimu ya kifedha. Na aina nne ya elimu tunaita self development knowledge. Self development knowledge ni elimu ya kujitambua, elimu ya kujua vipaji vyako, elimu ya kujua uwezo wako, na utafahamu kwamba watu wengi sasa hivi duniani ambao wanafanya vizuri sana wamewekeza zaidi kwenye vipaji vyao na vitu ambavyo wamezaliwa navyo. Sasa taasisi moja kule nchini Marekani inaitwa Special K ilifanya utafiti ikagundua kwamba katika watu 10 wanaokufa duniani watu 8 wanakufa wakiwa hawajatimiza malengo ambayo wanayo katika maisha yao. Na hii inaendana na kitu ambacho Dr. Myles Munroe alisema, akasema sehemu tajiri sana duniani sio kwenye migodi ya almasi au kwenye machimbo ya mafuta. Sehemu tajiri zaidi duniani ni makaburini, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wanatakiwa wawe wanaajiri watu wengine kwa kuanzisha makampuni makubwa, lakini wamekufa wakiwa waajiriwa. Kuna watu walikuwa na vipaji vya kuimba, watu albamu zikazotikisa mataifa, lakini wamekufa wakiwa vipaji vyao hawavitumii kabisa. Kuna watu ambao walikuwa wanatakiwa watoe misaada kwa wengine, lakini wao wamekufa wakiwa wanatafuta msaada. Kwa maneno mengine, watu wengi sana duniani wanaondoka kabla hawajatimiza kusudi ambalo limewafanya waje duniani. Kwa swala la kwanza ambalo ni muhimu sana kujiuliza ni kwamba huko duniani kufanya nini? Usiwe katika wale watu ambao wanaondoka duniani kabla hawajaleta impact yote katika maisha yao. Tunasema unatakiwa uzaliwe ukiwa mtu binafsi, lakini ufe ukiwa taasisi. You have to be born as an individual and die as an institution. So ukifa mtu akusahau, maana yake hakuna cha maana sana ambacho amefanya.